Katika kitabu hicho cha Mwanzo, huo mlango wa 12 na mstari wa pili, nawe uwe baraka. Mwanzo 12 mstari wa pili. Ninaomba sana, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sina mashaka juu ya wewe kuwa taifa kubwa, kuwa an international figure, kuwa na uwezo wa kufikia mataifa. Sina mashaka na wewe kubarikiwa. Sina mashaka na wewe kupewa jina la kusaini mahali mtu akalipwa malipo yake, akapata nafasi kwenda kusoma, akaidhinishiwa maisha yake. Sina mashaka na jina. Umepewa jina, umeinuliwa kiwango cha kimataifa. Nina mashaka na wewe pale mbele, wewe kuwa baraka. Na kile ambacho nataka kusema asubuhi ya leo kwenye Morning Philosophy, uwe baraka, nawe uwe baraka. Ninakuomba sana kwenye maisha ya kwako uondoe ile dhana ya I, me and myself. I, me and myself, ambayo ndiyo shida ambayo watu wanaishi nayo. Ukipata kitu unataka kiwe cha kwako. Ukiwa na jina ubaki nalo. Ukiwa na mamlaka iwe, yani kila kitu unataka kije kwako wewe na watoto wako. Sivyo sheria ya Mungu ilivyo. Na watu walio wengi, na kama watu wangekubali kuwa baraka, wangepunguza matatizo makubwa sana duniani. Sana. Kuna watu wanateseka for nothing kabisa. Kwa sababu kama Mungu amekupa jina la kusaini mahali, huyu mtu akapata tenda, huyu mtu akalipwa malipo yake kwa wakati, huyu mtu akaenda akasoma, tena wala sio hela zako, ni jina lako tu usaini. Kuna international organizations nyingi, kuna ufadhili wa masomo, scholarship, ni jina lako tu limekosekana. Nataka nikuambie kuna mtu ambaye umeshasababisha mpaka na muda wa mtu kwenda kusoma, ha? Ambaye anahitaji tu signature, jina ambalo Mungu amekupa ili wewe ufanyike baraka, aende akasome. Haipo. Mtu mmoja alikosa kazi kubwa sana Umoja wa Mataifa, kubwa sana Umoja wa Mataifa. Alikuwa anapaswa kumwandikia recommendation tu kwamba huyu mtu ni kweli hivi na hivi, kumtolea tu a very good recommendation. Hakufanya hivyo. Hakuthubutu kumfanyia recommendation. Unajua, acha nikuambie, ukiwa msiba, ukiwa machozi kwa watu, ukiwa msiba, ukiwa machozi kwa watu, ukiwa taabu kwa watu, wewe ni taabu, na kizazi chako kitakuwa msiba, kitakuwa taabu, kwa maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wahurumieni watoto wenu yale maamuzi mnayofanya duniani ukiwa hai. Wahurumieni watoto wenu, kwa sababu hayo yote unayofanya yatawarudia tu. Na kuna watu ambao hawaogopi hata wafungi macho, wakajiuliza, hivi kesho watoto wangu watakuwaje kama ninamzuia huyu mtoto kwenda kusoma, kama ninamzuia huyu mtu kulipwa malipo yake, kama namzuia huyu mtu, mimi watoto wangu kesho watakuwaje? Watakuja kukutana na wanadamu ambao Mungu anasema watu kama malaika wanaoishi duniani. Sasa kama kuna taabu ambayo nimeiona mimi, ni mtu kufanyika kuwa baraka. Nakuambia good luck, kama Wakristo wa usharika huu na kama Wakristo wangefanyika baraka kulingana na baraka ambazo Mungu amewabariki, kanisa lingekopesha serikali. Tuna potential kubwa sana. Tuna watu wasomi, tuna human resource, yani tuna hazina ya watu, lakini mtu huwezi kumuona hata akitumia akili yake ifanyike baraka kanisani. Never.
Tuna watu wana fedha, matajiri, utachangisha, yani utakuta unahangaika, unataka kujenga mtaa, sijui unataka kujenga choo, yani unataka kujenga sijui darasa moja. Mchungaji utakunywa maji katoni nzima ili wachomoe hela kwenye mifuko yao ya kufanya kazi. Na si kwamba mtu mmoja tu alikuwa anatosha. Nilikwenda kwenye harambee moja, tukawa tunatafuta kununua gari kwa ajili ya kanisa, na gari ilikuwa inaenda milioni 500. Milioni 500 karibu milioni 600 hivi. Sasa nilipofika nikakuta ile kamati wameshatoka nyumbani, shetani ameshamwandikia kila mtu huko rohoni, huyu anategemea kutoa milioni 5, huyu ana milioni. Sasa nikamwambia sisi hapa watu walikuwa hawakufika 50. Nikamwambia sasa mimi nimekuja hapa na mtu mzima atishiwi nyau. Tunataka gari, gari lina gharimu zaidi ya milioni 500, na ninajua umeshakuja hapa na moyo wako umeandika vichenji chenji vya milioni 5, vya milioni 10 vya kwenda kumtishia mchungaji Kimaro. I don't need that money. Sitaki hata 100. Najua mtu mmoja tu mliyeko hapa anaweza kanunua hiyo gari. Nikaona wameshtuka namna hii. Lakini baadaye kidogo tulipoingia nikawapiga dozi kama ya dakika 10 ya ile injili ya milele inahubiriwa na malaika, ili waweze kutoa, na si kwamba mmoja tu alikuwa anatosha kununua hiyo gari. Ndio nikaona wamepanda panda. Sasa mmoja akaanza, sasa mchungaji, kwa kweli hata mimi na mke wangu tulikuwa tumeshakubaliana kiwango cha milioni 5, lakini kwa injili hii baba mchungaji tunatoa milioni 100. Yaani huyo wa kwanza huyo. Mwingine milioni 150, mwingine tukapata ile gari. Lakini kwa nini? Ni mpaka wakumbushe watu jinsi ambavyo wanapaswa kufanyika kuwa baraka. Jamani, ninajua kwa hakika Mungu amembariki kila mtu. Na nachokusisitiza na kuomba ufanyike kuwa baraka. Kwenye taaluma uwe baraka, kwenye management uwe baraka, kwenye uongozi uwe baraka, kwenye kipawa Mungu alichokupa uwe baraka, kwenye familia uwe baraka, ukiwa mama pia uwe baraka, ukiwa baba pia kwenye nyumba uwe baraka, ukiwa mtoto uwe baraka kwa wazazi. Wazazi waseme Mungu asante kwa ajili ya huyu mtoto ambaye umenipa. Usiwe msiba kwenye moyo wa wazazi. Lazima ufanyike kuwa baraka. Laiti kama ungefanyika kuwa baraka kwenye nyumba yenu, laiti ungefanyika kuwa baraka, laiti ungefanyika kuwa baraka, kusingekuwa na msongamano wa vitu ambavyo vinakaa for nothing. Yaani kuna vitu ambavyo havihitajiki kihivyo. Ni muhimu uwe baraka. Mtu mmoja ambaye nilikutana naye South Africa, na ni mshauri, alikuwa mshauri wa rais wa uchumi South Africa. Alikuwa anashauri nchi za Kiafrika kama nchi 20 masuala ya kiuchumi. Ana nchi za Ulaya zaidi ya nchi karibu 30. Ni mshauri wa uchumi katika mataifa, anashauri serikali nyingi duniani. Na nilikutana naye akaniambia, nina nyumba nina nyumbani kwangu Uingereza. Uingereza nina nyumbani, hapa South Africa na nyumba. Yeye ni Namibia, Namibia nina nyumbani, Marekani na nyumbani, nina nyumba nyingi na familia, ninaishi huko. Watoto wangu tunakaa hapa, tunahama. Christmas tunaweza tukaamua ndani ya wiki 2 wiki 3 za Christmas tukakaa kwenye nyumba zetu 7 nchi mbalimbali duniani. Nikamwambia imekuwaje ukafikia hapo? Akaniambia, mchungaji, nilichokifanya ni jambo dogo tu. Niliamua kufanyika kuwa baraka. Niliamua kufanyika kuwa baraka. Nikamuuliza, ukafanyikaje kuwa baraka? Akaniambia, kwanza nilichukua kila, sio mara moja wala sio mara mbili. Mungu amenibariki. Kwa hiyo nimeenda kujenga vituo vya watoto, nimeenda huko kwenye taasisi za mapadri, masista, wachungaji wanaohudumia watoto. Nimeenda kusapoti kazi za ujenzi. Ninajua nikimaliza wale watoto wananiombea. Nikimaliza kukabidhi kituo wale mapadri na masista wananiombea. Lakini si hivyo tu, nimekwenda kwenye makanisa huko vijijini, wachungaji wanatembea kwa miguu, wanaopaswa magari nimewanunulia magari, wanaopaswa pikipiki nimewanunulia pikipiki. Nimejenga makanisa, ninaenda kama project yangu binafsi na ya familia. Akaniambia, unajua kama umewabariki wachungaji 20 kwa magari, uwe na hakika kila mchungaji akiingia kwenye gari, hajawasha hiyo gari, lazima akuombee. Sasa unaombewa na watu wangapi?
Akaniambia kwa hiyo si tu kwamba nimeenda kuinvest hivyo kwenye kanisani, no, ni kwa sababu pia nahitaji watu wa kuniombea, lakini pia lazima niwamotivate ili waweze kuniombea. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini hapa? Nataka niseme jambo moja asubuhi ya leo. Namna ambavyo unagusa maisha ya kanisa ni namna unavyopata watu wengi wa kukuombea katika maisha ya kwako, katika mipango ya kwako, na unapata nafasi ya kutajwa kwenye madhabahu ya Mungu, kwa maana umefanyika kuwa baraka. Unaombewa na yatima, unaombewa na wenye njaa, unaombewa na wajane, unaombewa na watu wanyonge kanisani. Huyo Mungu lazima atakulinda na atakuokoa na atakuponya katika maisha ya kwako, katika kila unachokifanya. Kwa hiyo ni maombi yangu asubuhi ya leo ufanyike kuwa baraka. Sema amina. Halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Fanyika kuwa baraka. Fanyika kuwa baraka. Kuna namna ambavyo Mungu akikubariki, kubali kuwa baraka. Usiishi katika maisha ya I, me and myself. Yaani ni wewe peke yako na hauna mtu mwingine. Fanyika kuwa baraka kwenye maisha ya watu wengine ili Mungu athibitishe zile baraka katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.